Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Zuka kuleta vibe na kuhakikisha wananchi wanafanya vizuri Benjamin Mkapa na kupata matokeo mazuri.
Vikundi hivi Ali, kuna kipindi mlivipa majina, tukawa tunajua kuna green beans, kuna yellow beans.
Yes.
Safari hii kuna majina pia.
Yes, ni vile vile kuna makundi ya Green Bees na kuna Yellow Bees. Tuliwaambia ni kazi ngumu kutengeneza vikundi na vikashangilia kwa pamoja. Kwa sababu vikundi, unaona kikundi kina watu 1000, hauwezi kutrain watu 1000 kwa wakati mmoja wakashangilia pamoja. Kwa hiyo tumeanza ndani ya Green Bees, tumegawa makundi matatu kwa sababu uwanja ni mkubwa sana na hatujakuwa na facility za uwanja kama unavyoona uwanja wa Raja ambao labda wana jukwaa moja tu ambalo unaweza kuweka hapo wakashangilia wote. Si uwanja wetu ni watu 60,000. Kwa hiyo tumegawa vikundi vyetu kwenye makundi ni madogo ambayo yatajikita mahala, unaleta vibe pale, unainua wananchi wanashangilia, na kule pia wanaleta vibe, wengine wanashangilia. Kwa hiyo vikundi vile vile Green Bees na Yellow Bees, lakini tumeweza kuvipa nguvu kuhakikisha vinakwenda kuiteka Benjamin Mkapa. Na inshallah itakuja siku moja hapa watakuwa wanashangilia wote kwa pamoja uwanja mzima.
Yote hii ni kuelekea mchezo dhidi ya Real Bamako. Mchezo wa kwanza Ali mlimaliza kwa sare ya 1-1 dakika za jioni Bamako wakirudi. Tueleze ni kwa kiasi gani unatamani mchezo unaokuja wa hapa nyumbani kuondoka na alama tatu.
Mchezo wa Jumatano ni mchezo special kwetu kwa sababu umeangukia kwenye siku ya wanawake duniani. Na hii si ukizungumza kwa Tanzania unamzungumza rais wetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo sisi ametupa hamasa kwamba kila goli tutakalofunga atoa milioni 5. Lakini si wananchi kwenye siku hii adhimu ya wanawake duniani, nataka tumpe furaha rais wetu. Lakini pia tumpe furaha maelfu na mamilioni ya wanawake ambao ni mashabiki wa Young Africa. Tutahakikisha wanakuja kwa wingi Benjamin Mkapa, wanakuja kuisupport timu yao. Tumeanza kupokea request kutoka kampuni mbalimbali ambao wamejitolea kwa mapenzi yao ya kusupport wanawake kwenye sekta ya michezo. Wameanza kununua tiketi mbalimbali kwa ajili ya wanaokuja kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumatano. Kwa hiyo na nyie Mpenja TV, Lokuma TV, J&R Mtita ni wadau wa football. Endeni ku encourage wanawake, mnaweza mkanunua tiketi 100, 200, wao wakaja kusherehekea Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ni jukumu lenu pia nyinyi kama wadau wa michezo kusupport harakati za wanawake kuingia kwenye field ya michezo inshallah.
Hawa ndo nyuki hawa.
Kaka, tumekwambia hawa ni Green Bees. Hawa unaona sasa hivi hawa ni Yellow Bees. Green Bees walikuwa wanakuja jioni. Hawa ni Yellow Bees.
Okay.
Na tumewagawa kwenye makundi kwa mweza mwenzako. Tumegawa makundi tofauti tofauti kuhakikisha tuna utawala uwanja wote. Kwa hiyo kuna makundi ambayo yana mashabiki labda 500, kuna wengine mashabiki 300. Tunataka tuwazungushe wote Benjamin Mkapa, wanashangilia kwa vibe. Hizi rehearsal haziishii hapa. Hawa wanamaliza muda wao, wanakuja wengine session ya jioni, kuna wengine asubuhi, kesho mchana. Tunahakikisha wanafanya hivi mpaka kufika Jumatano, wameshapata nguvu ya kwenda kutemesha Benjamin Mkapa.
Vipi kwa wale wananchi ambao wapo nje ya Dar es Salaam na wapo nje ya Dar es Salaam, labda kuna mazingira moja mbili tatu, wao wafanye nini kwa sehemu ya historia ya Jumatano?
Kwanza katika watu ambao wana hamu na huu mchezo ni watu wanatoka mkoani. Nimepokea message nyingi sana za mashabiki wa Young Africans ambao wanatoka mkoani kuja Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo huu. Safari wamesema wataanza Jumatatu, kuna ambao wataanza safari Jumanne kwa mikoa jirani. Wote wanakuja hapa. Kwa hiyo niwaambie wakazi wa Dar es Salaam ambao ni mashabiki na wanachama Young Africans, hakuna sababu ya wewe kubaki nyumbani kama wenzako wa mkoani wanakuja hapa. Wote siku hiyo tuamkie Benjamin Mkapa. Twende tukafanye vurugu kubwa pale. Tuipe timu yetu hamasa, tuipe timu yetu nguvu, tupate alama tatu ambazo ndio ya karibu kabisa ndio tunaweza kucheza nusu robo finali.
Logistic kwenye uongozi kuelekea kwenye mchezo, kuna kitu chochote ambacho kimefemea?
Hapana, kila kitu kipo sawa, kila kitu kipo sawa. Kubakia ni mpango wa Mwenyezi Mungu, lakini kwa maandalizi kwa upande wa viongozi kila kitu kipo sawa.
Ali, miongoni mwa vitu vigumu kwenye mpira wa Tanzania ni kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Mipango imekamilika kiasi gani kuhakikisha dimba siku ya Jumatano linajaa full house?
Sisi tunaamini mashabiki wetu wa Young Africans, moja kati ya vitu vilivyo vinawapa shida ni timu yao kutokuwa na matokeo mazuri kwenye uwanja nyumbani kwenye michuano ya kimataifa. Ndio maana wachezaji walienda kupambana sana mechi ya TP Mazembe tuweze kushinda ili kurudisha kujiamini kwa mashabiki wetu. Sasa hivi morali imerudi, hamasa ipo juu, na maplayer wametuambia hii ni mechi ya mashabiki wao kujiamua. Wakija kwa wingi Benjamin Mkapa, wakawapa hamasa, wakawapa nguvu, shangwe kama ile ya TP Mazembe, bila shaka hii mechi mpaka kipindi cha kwanza tutakuwa tumeshamaliza kwa kiasi kikubwa sana. Ni mechi ngumu, lakini morali ikiwepo, nguvu ikiwepo, tunaimaliza hii mechi mapema sana inshallah.
Ripoti yote ya tiketi mpaka sasa hivi kwa hali ilivyo zimeendaje endaje?
Yaani mimi nikiwaambia tiketi wanadanganya. Nendeni N-card jamani. Yaani nisaidieni, nendeni N-card waambieni Jumanne, Jumatano kuna mechi, mauzo yanaendeleaje? Tutawaambia taarifa. Hawa ndo wananitafuteni N-card no ticket, waambieni leo ni juma ngapi leo?
Tuwatafute.
Juma ngapi? Jumamosi.
Jumamosi.
Kuna mechi Jumanne, Jumatano Tanzania. Tiketi zinaendeleaje? Watawagea majibu. Hii ndio Yanga Afrika bana. Hii ndio Yanga Afrika hii. Full house Benjamin Mkapa inshallah Jumatano.
Bwana, la mwisho kabisa kwangu, ni labda kwa wenzangu bado yapo. Ni ujumbe gani Afrika inatakiwa upate kuhusu Yanga kwenye mashindano makubwa?
Yaani si ujumbe wetu Bamako hii ni njia tu. Ujumbe wetu tunataka tupeleke mwisho. Bamako hii ni njia ya kuelekea safari. Yaani huwezi ukawa unaenda Mtwara ukafika Mkuranga ukaacha ujumbe. Ile ni njia unakatiza. Kwa hiyo unakatiza unaelekea mwisho. Kwa sisi tunaelekea kusini huko. Tunaelekea mwisho kwenye mashindano haya. Ujumbe wetu tutautoa siku ya mwisho. Sasa hivi ni njia. Na ndio maana hamasa imekuwa kubwa, mashabiki wako tayari kuja kuisupport timu yao ifanye vizuri inshallah.
Kuna mwananchi mmoja Chamazi alikuwa anasema hivi jana kwamba ile top 5 ya ligi barani Afrika ambayo tunayo Tanzania, wananchi watapeleka namba 2 hadi namba 3.
Tuipe muda kaka. Tuipe muda inshallah.
Ali tuanze tufanye mahesabu. Mpaka sasa hivi mna alama 4. Anakuja Bamako hapa, tunategemea nyewe muondoke na alama 3. Mchezo unaofuata pia mnacheza hapa hapa nyumbani. Mchezo wa mwisho pasina shaka mnamaliza Kongo. Hesabu zitatimia kwa utimilifu na nyewe kufanikiwa kufika hatua robo finali panapo majaliwa.
Sisi kimpendeza Mwenyezi Mungu tutacheza robo finali. Na tutacheza robo finali sio kwa nguvu ya mtu mwingine, kwa nguvu yetu wenyewe. Tutashinda michezo yetu yote iliyobakia inshallah, tutakuwa robo finali. Sisi Yanga hatupigi ramli, niliwaambia. Hatupigi ramli kwamba fulani afungwe, yule atoke sare, sisi tufuzu. Sisi hesabu zetu ni kushinda mechi yetu bakia, tunakwenda robo finali. Tutamfunga Bamako, tutakuja kupambana na sisi tutawafunga, alafu tutakuwa Lubumbashi kupata matokeo mazuri kwenda robo finali. Hatutegemei mtu yoyote atupeleke. Sisi kwa nguvu zetu inshallah tunakwenda robo finali ya Afrika msimu.
Sawa, peperusha bendera hiyo. Shangwe liendelee.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.